Viongozi kwenye banda la Wizara ya Nishati, hapa mnaweza mkajionea sera na mipango mbalimbali ambayo wizara imejiwekea katika kusimamia shughuli za usambazaji wa umeme na uzalishaji wa umeme pamoja na usambazaji wa masuala ya mafuta na gesi asilia nchini. Kama mnavyofahamu, sasa hivi karibia vijiji vyote nchini vipatavyo 25,000 vimeshapata nishati ya umeme. Sasa hivi serikali imejikita katika uunganishaji wa vitongoji ambavyo ni takribani 65,000. Kwa awamu ya kwanza serikali imejipanga kuunganisha takribani vitongoji 30,000 nchini. Pia kwenye masuala ya mafuta na gesi, sasa hivi tunaendelea na usambazaji wa gesi asilia na ujenzi wa vituo kwa ajili ya kujaza gesi kwenye vyombo vya moto ikiwemo magari. Kama mnavyoona watu wa mikoa ya Dar es Salaam na Pwani wameanza kuenjoy nishati ya gesi asilia. Kwa hiyo na pia tuna mpango Dodoma pia tuweze kufika Dodoma na Morogoro. Pia serikali inaendelea kusimamia shughuli za uagizaji wa mafuta nchini. Kama unavyoona hali ya mafuta sasa hivi ni shwari, bei ni stahimilivu na mambo yote yanaenda sawa. Kwa hiyo tuna mipango mbalimbali. Kuna mambo ya nishati safi za kupikia kwa kina mama nchini ili kuondoa na adha ya matatizo ya kiafya, na pia kuna matumizi bora ya nishati safi hapa, matumizi bora ya nishati, mambo ya energy efficient. Kuna sera yetu pia hapa